Oh, baby, nataka mzee.
Wataka tena?
Nataka tena. Kweli baby, hata hichi kimoja tu.
Kimoja. Jamani, siku wote huo na hiyo tume masaa mangapi?
Toka mabebi, sasa nataka kimoja tu cha mwisho cha kuondokea. Oh, baby bwana, nataka mzee.
Mie wallahi mimi nakaa napata shida na njomba hivi mimi. Mama yake anda nzurula tu mimi nakaa hivi nakaa. Hemu nyamaza weye nini weye? Hata kama ndio mimi ndio mjomba ni mama, lakini mimi sio mama yo, sina cha kunyonyesha weye. Akansumbua kwa nini sasa unakaa unanisumbua, unakaa unanisumbua? Hekesha weye kule haya hapa mimi nakaa nashika mikojo yako hekesha nini ni mama yako kutwa anakaa na randa tu. Mama yako kutwa randa huko randa na wewe unakaa unisumbua. Ehe. Hivi kwa nini unakaa unanisumbua wewe? Sasa si utulie sasa, kesha nakugea. Mimi ndo nataka kugea hapa, maana mimi ndo nakaa na mie hapa. Yaani mimi nakaa nasumbua mama yako kama la kaonekana ubago, mara onekana tebe. Yuko sasa, lakini una nini weye? Kila kitu mimi nimekushughulikia die leo, lakini mbona wewe unakuwa una shida sana, unatia mimi mazonge wewe. Mimi hasa nishachoka. Na wewe ina mimi sina hata chakula cha kukupa hapa sasa hii. Wewe naye usiku umeenda kudanga wewe. Umeenda kudanga wewe. Wewe kala nzurura ndo saizi warudi nyau nyau nini? Mimi cha kukupa sina. Huyu naye kaenda kuzurura, kaenda kuranda na wewe ulikuwa umeenda kuranda, umeenda kudanga. Wewe kaa humu ndani wewe kama nakutegemea wewe. Panya humu ndani wakaa za dansi. Panya wankuja mimi mpaka wanipuliza kwenye masikio, waning'ata vidole vyangu mpaka saizi zinashindwa kuvua vizuri mimi wewe. Tena usilete oka hapa na kanitafutie panya ule hapa kala mimi dagaa wangu jana.
Jamani, ishu ya kumchangia Aisha Misamba itakuwa mpaka lini? Ana wiki ya pili sasa alete hela za marejesho. Na sisi tumekaa kimya tu hapa, tuna kazi ya kutoa hela. Hiki kitu hakiwezekani.
Yaani kiukweli mimi nimechoka. Kila siku tunamchangia yeye, nimechoka. Hapa yani yenyewe sisi tunajiminya, tunaleta rejesho. Kila mtu anakuja na rejesho lake hapa limekamilika. Yeye kila siku akija anatuletea habari mpya. Hivi kweli tutafika huku tunapokwenda?
Halafu mbaya zaidi sasa, hajibu meseji, simu hapokei, na akija hapa anajichekesha kana kwamba anatumudu sana.
Yaani leo kijulikane mbivu na mbichi, kama ni vipi apigiwe simu. Uko nyumbani nilikotoka, mama yangu ni mgonjwa na nimekuja na pesa ya rejesho langu tu, naombeni apigiwe.
Sawa, ngoja nimpigie.
Mpigie, wewe si ndo shoga yako.
Sawa. Simu yangu ananikatia.
Una uhakika anakata?
Ndiyo anakata. Ngoja nimpigie tena musikie.
Weka loudspeaker.
Basi, basi ngoja kidogo.
Kaka eti. Nani tena?
Nani tena?
Oh, bwana baby, achana nao. Mimi siwezi kupokea simu nikiwa na wewe tu. Mimi nachotaka penzi lako tu, simu mimi ya nini?
Mmesikia jamani, simu yangu ananikatia.
Hata huyo anatuumiza kichwa. Achukue hela kwa raha zake, akatumie kwa raha zake, aje tubabaishe sisi. Hicho kitu ni hakipo. Atafute popote alipo, afanyaje? Alete hela. Hicho ndo kilichobaki. Full stop.
Sikilizeni niwaambie. Mimi hapa ninachokitaka, pesa ichangwe, ikamilike, niondoke. Nadhani tumeelewana. Kumekucha. Kumeanza kuchangamka.
Jamani, hapa hakuna mtu kuchanga hela. Hakuna mtu kuchanga hela.
Yaani yule ana mdhamini wake.
Afate aje alete marejesho.
Ndio kuchukua mchange hela.
Sikilizeni. Mimi sijaja kupigizana makelele hapa na nyie. Mimi ninachokitaka ni pesa. Wakati anakuja kuomba mkopo, niliwauliza, mkaniambia nimpe mkopo. Sasa makelele ya nini? Mimi ninachokitaka hela ichangwe ikamilike, niondoke. La sivyo, tutakaa hapa mpaka saa 10. Saa 10.
Mwalimu, nani mkaisha mpaka saa 10?
Hakuna cha kukaa saa 10. Mimi hapa nipo mweupe kama shati la shule. Ukinipuputa hivi natoa unga dada yangu. Haiwezekani hapa tukae mpaka saa 10. Mguu mosi mguu pili tumfuateni. Sina pesa mimi, nadhani nimeelewa.
Hiko ndo kilichobaki.
Mpaka saa 10 hapa siwezi.
Tunataniana.
Mwategemea yeye Jumaa inakuja nitatoa wapi hela kuja kulipa kwenye marejesho?
Yaani mwalimu, kusanya hela za marejesho yetu basi.
Pumbavu, mimi sitaki sana, namsubiria huyo bingwa kuranda. Niankaa hapa saa hizi mimi niamfua miguu mikojo, mtoto wa nkunya wewe. Ah, mtoto wa nkunya wewe. Mtoto wa nkunya sasa. Ni hata sitaki tena hapa. Ha, nani tena? Naye kesho sikute ndo yeye, kama ndo yeye huyo mbona mimi atanikoma mimi saa hizi kando ni mama yao huyu. Anipigia mimi simu kama ni mama yako huyu. He. Alo, uko wapi wewe mbona kanshurisha mimi? Samahani, samahani bosi. He, samahani bosi, mimi sikufahamu hivyo. Wewe bosi nisikize mie mwenzako mimi na matatizo wewe hujaelewa wewe bosi usifanye hivyo wewe. Kesha mimi hapa ndo niko na mjomba wangu mie ndo niko naye mie hapa. Kesha kimishongea na Makame hivyo. Ushanifahamu. Na yeye akaniambia atakubali, ushanifahamu. Kwa bosi mimi swala lote maisha Allah. Na hapo wallahi summa tena bosi. Ya au ya Allah thumma Makame amfanyia hivyo mie bosi, kweli kabisa nakwambia kweli, nakwambia nakueleza ukweli hivyo, sifikiri kama mimi mwongo hivyo. Mimi na matatizo ya kifamilia bosi, ukiona utanicheka hivyo. Yani bosi utanicheka hivyo. Ana Makame mfahamu kila kitu hapo, ushafahamu. Wewe nyamaza, naongea na bosi wangu. Nyamaza, kaa kimya. Na huyu yani acha tu bosi wangu wewe. Yani samee mie, samee usifanye hivyo, sio uzuri hivyo. Basi kesha mimi hapa mpa hapo mimi nishakuelewa bosi wangu. Hapa shaka bosi wangu. Yani usirudie rudie hayo maneno, sio uzuri bosi, ushanifahamu.
Mtoto wewe mtoto. Umejua kunikuna. Hivi kungwi wako nani? Inawezekana una PhD au ya mahaba. Yaani sijawahi. Asubutu. Yaani mpaka roho yangu imesuzika. Wewe sikuachi. Nakosa hata kuzungumza. Unajua unaweza ukawa na furaha mpaka ukaanza mwanzo au ukaanza mwisho ukaanza mwanzo. Hivyo kusikia mtu anakuambia kwamba mwisho wa kanga nitakupa mwezi. Sasa ndio leo. Wewe mtoto wewe, yaani singekuwa ni kazi ndio nisingetoka ndani, lakini majukumu. Sasa naomba nikaoge.
Baby, kila time umevulia baby. Maana leo ulizonipa leo. Mimi sio.
Unadanganya wewe. Alafu wenyewe watoto mwaka 2000 mna maneno. Basi naomba nikaoge.
Sawa baby. I love you too, baby.
Mbona kama kuna mmoja simuoni hapa? Mama yangu mzazi na ntile nampeleka mtu, yani nampeleka mtu hivi hivi. Yani nampiga mtu jini, nampiga mtu jude, nampiga mtu bonge la. Mbona simuoni mbuzi wangu mmoja yekesha? Hata mambo yako ajabu wewe. Na wewe ni unyamaze wewe. Mbona kama nataka juisi mimi nakunywesha mimi mbuzi wangu muona sasa haya yuko wapi? Haya ni sababu wewe si ndo mlinzi na kuhesabu na kuaminia wewe hapa. Yuko wapi yule mmoja yule? Kaenda wapi? Hemkunywa hapo. Mimi mbuzi wangu mmoja kaenda wapi? Mbona simuoni yule mweupe kama hawa wengine? Huyu mweusi yupo, huyu mweusi yupo. Yule mbuzi wangu, aha, yule kule, kesha muona yule kule. Wewe mbona unapenda kunirusha roho wewe, nipeleka milesi wewe, kwa nini lakini hivyo wewe? Ha. Mimi mbuzi wangu mimi ariki kweli haswa mimi mbuzi wangu, mimi kwa mbuzi wangu na uwa mtu hivyo. Mimi kwa mbuzi wangu na uwa mtu. Na huyo yote kataka mama yake huyu. Mama yote ndo kataka yeye. Mimi mbuzi wangu sangu ni hakikisha sasa.
Huyu dada yuko wapi?
Mimi nilikuwa nafanya usafi huko, nimesikia omba msaada.
Kwa hiyo kanifungia. Hebu.
Kuna nini mzee?
Nimeshaibiwa. Mjukuu wangu. Hujawahi kumuona hata siku moja?
Mimi simjui, nidhania mpenzi wako simeingia jana usiku wote nyie.
Ay, mama yangu nimekwisha. Hela za kampuni ilikuwa nikalipe mshahara wa wafanyakazi. Kudadeki.
Okay, thanks.
Vipi, baadaye unaweza ukatoka?
Hapana, mimi siwezi kutoka.
Kwa nini?
Sina muda. Umemaliza?
Subiri mama. Halo.
Halo. Nakwambiaje? Nifuate pale uliponiacha jana pale.
Vipi, upo pale pale nilipokuacha jana?
Na wewe sio guest. Njoo hapa na nilio hapa tungia baa kona tatu hapa.
Okay, poa basi sister, naoibuka poa sasa hivi.
Poa.
Anampelekea Sangala tope Mondi wako kwetu Maniga au wanaserereka wale. Asubuhi jamaa anaenda kuichapa.
Atajua na wenyewe. Huku ndo Uswahilini, akinipiti kitu mimi Kwale. Chochote kile kinachojipendekeza kinajipitisha. Afu na yule dada mimi nilikuwa namtamani ajui tu, ila nimemuona. Na yule bodaboda mkewe namjua, nampa taarifa zote kwamba amepita na piskali. Yule si ndo anamuita nani? Aisha, Aisha nani? Misamba. Kaenda kumsambakia huko. Shenzi kabisa, nimewaona fara wale. Huko kwetu Bongo mani, Uswahili ni vituko havikomi. Halo.
Yakikisha sasa. Hapa sawa. Na ule bata wangu kaenda wapi? Mama yote ndo anataka yeye mama huyo. Wewe nkunywa tu hapa juisi. Mimi bata yangu nazo kwa wapi? Mimi naua mtu, mimi sitaki ugomvi na mtu, nishasema mimi sitaki ugomvi na mtu. Huyu ni mvefaki tu huyu. Na mzee faki mimi najua. Usikute bata yangu anchukue dume kaenda kupandisha bata yake. Wewe naye maliza basi, mimi nataka nikioshe hiki. Ah. Wewe naye toka nagusa vyombo vyangu hapo, mimi sitaki. Ha. Mbona kelo sasa nitaseka mie huyu mivyombo imekaa hivi mamayo. Ona mama anachokifanya, mivyombo imekaa hivi, hii hapa hajaiosha. Huko na mbuzi wanalamba ni sokeeni bwana. Ah. Huyu mamayo mimi ankela sana, nyinyi nendeni huko. Sinkele zangu. Ha. Hemu hapa tulia hapa sasa, simama hapa na wewe. Simama hapa na juisi yako na wewe. Shikilia hapa. Ha, mama yona anavyonifanyia mimi, ni hivi kweli haki hivi?
Mwalimu, tutakaa hapa mpaka saa ngapi? Wengine tumekaa mpaka njaa zinatuma. Mimi naona tu ungesikiza ushauri wa kikundi, tumfuate Aisha mpaka kwake. Tukimkosa twende kwa wadhamini wake. Au nasema Mungu anakuendeleza.
Kweli ulivyosema, hapo umeongea.
Hapo umeongea. Maana sasa hivi tumeacha kwa biashara hiyo.
Wengine tushachoka toka asubuhi, tupo tu hapa. Hatuna kazi zetu za kufanya huko nyumbani. Tumsubirie mtu mmoja tu.
Bila sijaingiza chochote na sijui itakuwaje hiyo Jumatatu.
Sikilizeni niwaambie. Mimi nimewaambia tutulie, atafika. Na muda si mrefu atakuja.
Hivi kweli haki jamani hivi? Yaani nyumba ina hata ustaarabu haieleweki kweli hivi? Tulia hapo hapo niangalie bata yangu kaenda wapi mie. Ha. Mimi bata yangu kaelekea wapi? Mbona simuoni dume langu lile la bata mie mwenzenu mie? Huyu mbona niletea mitashda? Mnamaliza midizi yangu na migomba yangu na nyinyi kwani bandani mmetoka vipi? Toka bwana hapa. Mnamaliza midizi yangu mimi hapa na migomba yangu. Mimi nataka ndio kuja kula ndizi hapa. Wewe Christmas umalizi wewe. Wewe mimi nakuwekea dira moto mwenyewe wewe. Nakuwekea viungo vyote wewe. Tulia nayo kuogopa nini? Mbona ukipikwa mchuzi wa kwanza komba wewe? Umepe nini? Wakati ukipikwa mchuzi wa kwanza komba wewe, unaogopa nini? Ukipikwa mchuzi wa kwanza komba wewe. Ha. Mbona ukipikwa mchuzi wa kwanza komba wewe? Hebu kaa huko. Usinipe zogo mimi. Yule batangu kaenda wapi mie yule? Yule batangu mie yuko wapi yule? Yule bata yu wapi? Batangu mie yu wapi? Wewe toka bwana hapa mimi nitakun. Batangu yu wapi yule mie? He. Mbona kama na mazogo tena haya mie? He, batangu mie.
Nani? Oya. Oya. Nani? Kumbe wewe.
Ndio baby, ulijua nani?
Mwanangu umesengua kinoma.
Kumbe wewe muoga.
Mimi sio muoga mwanangu, mimi nilijua ndata. Alafu mimi nilikuwa nakula vitu vyangu hapa. Umenirusha kinoma baby.
Pole baby, I'm so sorry.
Kwa sababu unajua unakuja kwa baby yako afu unagonga kama ndata mwanangu. Eh? Unagongaje kama ndata hapa unajua utawala. Sometimes unapiga simu, tunavuta ita inavutika, ikivutika inaokotwa.
Sasa baby ndo unanifokea.
Hamna, sometimes lazima kuambia na ukweli. Wewe unajua kabisa mimi nakula madunganya. Umenikata mwanangu.
Basi I'm so sorry baby. Sorry baby wangu.
Sometimes sorry, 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 lakini sometimes sorry hainogi. Sorry, pele unajua kwa cha pele.
Samehe baby wangu. Ila baby nina surprise yako.
Unasaje?
Nina surprise yako eti.
Surprise ya nini? Ameshachoka ma surprise umenikata kinoma. Wewe mimi niko na bebe, niko mwenyewe hapa, jana hujakuja, niko mwenyewe hapa. Kuna vitu vyangu naona kama nimepita huko. Nimepita huko. Nimepita huko ni kaka kaka. Gonga mlango kwa ponzi wa kike. Ashura mbona kwa hivyo? Au paka nikuite misamba misamba huko bwana. Sio Aisha misamba, sio Aisha nini huko. Mimi kwangu nchoko itikeli sheria vuta ngoma. Mimi najua mama mtu kaja unakuja unaniwasha kinoma rafiki yangu.
Sasa baby unafoka, unajua mimi nimekuletea nini mwenzio?
Kwa umeletea.
Nimekuletea kitu cheupe. Tena grade hii ngapi?
Unatania. Hiyo.
Hizi ngapi?
Yes, kidole.
Ah bana, hizi ngapi?
Sasa kidole kimoja hicho.
Bwana, grade 1 tena grade 1.
Wewe, utakuwa unatania. Pele mwenyewe.
Kweli baby. Eh,
Hebu nione kwanza. Mimi mtu wa kuamini mimi kama yule Tomaso.
kwanza baby mimi nimekumisi. Nakumisi mwenzio.
Hata mimi pia nimekumisi, ngoja nione. Kwa sababu mimi unajua sometimes kama Tomaso yani alimwambia Bwana Yesu hapa kanitie kidole pale nilipopatiwa mkuki. Kwa mimi mpaka nione ndo najua kweli umeletea.
Basi baby mimi nakuonyesha. Si unajua tena wewe ukishakula vitu vyako ukishalewa ndo unanijulia, unanikuna.
Kwa umemisi utamu sio?
Mimi si kwani miss baby, na kati ya kwako ndo inajua kunikuna.
Basi. Basi toa hiyo pele tuione.
Nakuonyesha baby wangu. Mimi na wewe tena.
Kama kweli hivyo umekuwa na uhakika.
Mimi nakuongopeaje?
Pele.
Kitu yenyewe.
Chaboli. Mwenyewe chaboli. Baby lazima niko hao mwanangu.
Oh, baby.
Baby unajua unajulia. Pele mwenyewe. Mimi najua kila hivi ndo nakupigisha misamba yako mpaka nakuitaisha misamba.
Yaani kila hiyo ndo unanikuna. Alafu baby TV iko wapi?
Nataka kurusha sasa hivi. Hebu tulia kwanza.
Sasa baby sina kuuliza nitakujua TV iko wapi?
Ngoja kwanza, ina hela banki, ina hela mtu. Kwa chukua ndugu yangu hapa, wakati nagonga nimekimbiza ndani. Vingine vyote nilikuwa nimeenda kupitia chooni.
Asha hii hapa ndo yenyewe. Wewe umesoma misini ni misamba au sio? Ah, kumaliza mambo ya TV. Oya, mimi nilikuwa nakuja na wanangu hapa tukataka kulanduka. Jose kaja kuchukua kwa deni lake kaja kuchukua eti kachukua goma eti minisore masinema ma DSTV achukua kolo.
Kwa baby, TV umeweka bondi.
Nimemwekea bondi la nini nazungusha kesho kutwa tu mimi napiga mtonyo namrudishia TV yake asiniletee unja unyonge.
Ila usijali baby. Leo nimepiga bonge la dili. Unajua dili wewe? Kiti kwa.
Au sio?
Sasa nikwambie sasa. Ukanikune, ukaninyandue, tukimaliza kudutu. Nakupa ukachukue TV yako.
Ah, baby mimi ndo maana nakupenda hapo ndio kupatia.
Baby, huyo.
We mama mama. Nyewe mwite ngoja kwanza ni wachambe.
Bebe kama
Nyewe mwiteni nani? Sikizeni nyewe shoga shoga yake mwiteni Aisha Misamba kimya na mwita Ashura. Ashura Kobra huyo, Ashura Kobra huyo. Yaani Ashura kikala kobra ni kobra la kwana. Anaongea hivi. Yaani kobra akitembea, yaani pale kwenye kitanda, akitembea kama anapiga nyoka. Akitembea kama anachora nyoka. Ndio vitu vyangu. Ah, baby ankota.
Kobra wangu huyo. Baba la baba.
Baby huyo.
Sasa baby nikwambie.
Mama la mama.
Baby nikwambie.
Oya.
Mwanzo nimefanya vyote lakini mimi leo nataka kwa.
Wewe tulia baby, bila kushughulikia usijua kazi yako.
Mimi natangulia ndani baby, utanikuta vuta lakini ujue mimi nakusubiri ndani sawa.
Shinaga. Sawa baby, mimi sina dada yako. Mimi sina Silewi baby.
Kwa baby ulewe hapo ili uje unipe vizuri sawa baby. Aya baby. Baby, I love you.
I love you too baby. Oh. Ona sasa umeanza watoto wako. Mimi sishakwambia tangulia. Baby huyo.
Fanya uje basi.
Ashura huyo. Wenye mtaani wamuita Aisha Misamba huyo. Mama huyo. Mama la mama huyo. Leo. Oya. Oya nikupiga na msanuna hapa. Kipiga na msanuna tengeneza mshobwedo humu. Ai, msalambanda huo. Dada yako si unaijua hapa. Hakuna hiyo maana pia online TV unaikomboa. Ai. Aisha. Mama Kombolelo.
Au Aisha Misamba anakopwa.
Kwa nini tena?
Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo shoga yangu?
Hapana, sijui.
Nyumbani kwetu sisi, mimi mama yangu ni mgonjwa mahututi. Kila kitu anafanyiwa hapo hapo. Sio kula, sio kuhudumiwa, vyote. Dada yangu mimi ni malaya wa kutupa. Na mwakani nahisi tunamtunukia shahada ya malaya maarufu.
We.
Lakini dada yangu anatoa rejesho kwa wakati. Jana usiku amenipigia simu, mdogo wangu kesho rejesho, nikamwambia ndio, akanitumia pesa kana kwamba leo nilete. Yaani yule anajua kwamba ukisaidiwa unatakiwa usaidike, lakini sio kwa Aisha Misamba. Nimemchoka, nimemvulia kofia.
Lakini au itakuwa kweli na wanaomkopa na yeye mwenyewe wote hawana akili.
50 majinuni, 50 wagewage.
Na kama hivyo unavyosema mama anaumwa na dada anatoa rejesho vizuri.
Kwanza nawaza mamangu sijui nitamkuta katika hali gani huko nyumbani.
Mungu atamsaidia, usijali.
Amina.
Lakini kushinda hapa mimi hata sijapenda.
Kichefuchefu cha roho kile kimeingia. Hey! Misamba huyo kaingia.
Wow.
Na kuna kujichekesha kaka kwa mume wa bure.
Unajua tangu natoka huko nasikia nyewe vijuso nyewe watu wawili. Tangu natoka huko nasikia Aisha Misamba, Aisha Misamba. Nilikuwa nawachora nyewe kubabeki zenu nyinyi. Tena
Umetuvumilia, Kuvumilia hasidi kahaba mkubwa wewe.
Ah, mimi kahaba. Mimi naye kahaba nani? Yaani mpaka zimekumaliza zimekufanya wewe umekuwa mwembamba eti mimi.
Jamani.
Aisha Misamba.
Kama kashafika njooni tukae hapa tumalize, kila mtu aondoke. Kila mtu ana shughuli zake ujue.
Hatukutaki wewe, tutaka hela.
Wataka hela nyie ndo.
Wewe.
Hey, ai, mbona kipofu kuona mwezi, aibu naona mie.
Umbea tu malaya, kipini kile mweusi kama chungu cha mapure. Umbea tu.
Shoga yangu, hii rangi original upo. Yaani kuna mtoto wa mtu akiniona, yani ananilamba kama nalamba balkoni upo.
Na wewe mtoto wa mtu nahisi siti.
Jamani. Aisha naomba hela, sitaki maneno mengi.
Mwalimu anaonekana ugonjwa.
Hela yenyewe hata siioni.
Uiona huna.
Nicheke mimi nitanaomba kuna ngoja siku za kuishi. Hatimaye kipofu kaona mwezi.
Ndio mnayojua hayo.
Mbona maneno mengi?
Toaga vizuri babu.
Samahani, hujui ninavyoitafuta hela, naitafuta kwa shida hiyo. Tena hujui, naomba tuheshimiane msichana. Tena hiyo hela hujui naitafutaje? Naomba nina staili zangu ya kuitolea, ninavyoitoa naomba uniache mama. Nikisema naitolea juu ya jukwaa tulia.
Bado hujasema.
Mwanya kama mfereji wa mataka.
Sikilizeni.
Mwenyewe nitoe kwa
Naombeni mnisikilize. Sitaki makelele. Aisha kashakuja katoa hela. Nisikilize Aisha. Naomba upambane mkopo uishi. Kwa staili hii hata siku nyingine ukija siwezi kukupa mkopo. Unatusumbua. Toka asubuhi tukusubiria wewe mtu mmoja jamani kweli.
Nimekusikia mwalimu, sometimes nakuwa na vichwa.
Bwana vichwa.
Sikiliza mwalimu nikwambie. Atakapomaliza huu mkopo, hakuna tena kupoa mkopo. Haiwezekani tunakaa mtu tunamsubiri mtu mmoja tu. Sasa hizi saa 9 ndo anatuletea rejesho. Au mnaonaje na kikundi wenzangu?
Kweli, yani ikiwezekana afutwe kabisa.
Kabisa. Mimi naona tumemaliza. Mimi naona tumemaliza, kila mtu akaendelee na shughuli zake. Tukutane Jumatatu. Aisha, Jumatatu rejesho lifike kama lilivyo mapema sana. Habari ya kusubiriana tena kama hivi sitaki.
Hashula weye.
Ashura weye wakunitesa mie weye. Ashura weye, Ashura weye unataka kunitoa miroho. Ashura weye unakaa unanitesa mimi na mtoto huyo weye. Ashura weye tangia jana mimi sijaenda kazini hivyo. Hekesha mimi naambiwa mimi nifukuzwe kazi. Ashura weye kweli. Mbona mama yao hajakuwa hivyo? Ashura nimekulea mimi tangia mdogo hivyo. Haya Mungu amekujalia inshallah, mashallah Mungu amekujalia umepata mtoto na mtoto huyo unaniachia mie weye Ashura weye kwa tangia jana weye. Ashura weye mimi naacha kwenda kazini nalea mtoto huyo. Hekesha kwa nifanyia hivyo mimi mjomba wako kisa mimi ndio mjomba wako hivyo. Kwa nini unanifanyia hivyo hivyo? Ashura mimi wallahi leo mimi weye nakutoa roho weye. Leo weye nakupeleka kabisa kwa mamayo. Nakupeleka kwa mamayo wewe Ashura. Mimi nakuchepa chepa hapa hapa kesha nakuchabanga chabanga kesha nakuchana nakona. Hey hey. Wewe Ashura mtoa wapi hizo hela wewe? Hapo kesha wewe ulikuwa yani wewe kama yani wewe Ashura wewe ni mama yao mtupu. Hii yangu mie.
Kwa.
Ashura haya mambo mengine kama style yenyewe ndio hii Ashura utoke hivyo hivyo. Yaani kila siku kama mambo ndio hivyo Ashura wewe toka tu tale. Hekesha na hii.
Yako.
Yangu mie. Hekesha wanaongeza tena. Hasa Ashura mbona haki ya Mungu ya Allah Allah. Mwenyezi Mungu Baba Subhanahu wa Ta'ala mjalie Ashura huyu mjomba wangu mie mtoto wa dada huyu. Hekesha ongeza wewe. Ama ina maana zote zangu mie makame kwa nataka nishikie mimi anavyoshikia mizamu yangu yeye ni kati kumpa 3000 sana na kumpa 6000 sasa. Mungu weye Mungu muumba ardhi na mbingu weye umeletea mjomba mzuri weye. Ha, sasa mjomba mie mjomba nikwambie ukweli. Mimi babu yangu asubuhi hapa kaamka mie nimemtengenezea hapa supu ya samaki. Nikamwambia Fahadi kule lete nani chaza huyo, akasema chaza ana tasi. Nikamwambia basi kama tasi mjomba wangu ankunywa asilete taa. Maana huyo akinywa taa tu supu ya taa jikuna hata kangia taa jikuna. Ila tasi nikamwambia sawa na miba huyo kwanza nzuri kwa watoto. Akaniletea. Nikamwambia lakini sasa je, huwezi kupata kibuki au kibua maji au kibua ngozi? Akasema hana. Kaniletea huyo. Kesha amekula mchana hapa mimi nimemfulia. Hudaiwi chochote kwenye swala la kufua. Nimefua na nimeanika mie. Kesha haja pale nikaa nimemchukulia juisi, amekunywa juisi ya tunda mwanao. Mjomba bwana huyu mie namuondoa huyu.
Kwa nini mjomba?
Huyu anatumia umeme mwingi. Hekesha mjomba huyu anavokaa nichomelea chomelea mwisho na mweza mtoto vo. Hapo kesha mjukuu wangu je bado ndogo akichomelea pole moto wake anavyoangalia wenyewe amevaa mawani. Hapo mtoto angalia hivyo amua macho mapema huyu aondoke. Lakini jambo lingine njomba sio zuri kuachia mbuzi amaliza migomba yangu kule, mimi nitegemea mwenyewe nile ndizi na babu yangu apate ndizi. Wawili walitoka nje. Hekesha yule nani bata simuoni. Mjomba huyu haondoke zake na kuachia wewe. Lakini mjomba kama unatoka kama hivi, halafu kesho ukirudi ndo utaratibu unakuwa ndo huu. Fanya utaratibu kila siku ndo jambo la uzuri mjomba. Kwanza mjomba vipi? Njoo kwanza mjomba nikwambie kitu.
Kumekucha. Alo. Niambie udugu. Hey, mama vuta picha, fanya kama unaona dada. Yaani hapa nilipo sio Aisha Misamba. Ni ametuchoresha. Unajua kutuchoresha? Katuchomesha mahindi. Mama yale mahindi ya 77. Ya 77 shoga yangu. Yaani tumechomeshwa mahindi kuanzia Likwili mpaka saa 10 mimi ndio tunarudi nyumbani. Hapa nipo natoka sokoni kununua vitu nimpikie wewe mama yangu mimi. Ndio hivyo, yani yule ni mshenzi, sijui ushenzi wake ataacha lini. Subiri kwanza. Mama. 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 Mama una nini? Mama. Mama amka. Jamani. Jamani mama. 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 Mama umepata na nini mama? Mama mbona sikuelewi? Mama wangu. Mama una
Shida gani? Mama ongea basi. Mama, niko hapa mwanao. Nakusikiliza mama, niambie chochote mama. Mama, mama niambie basi. Majirani! Baba Lama, za saa hizi
Unatoka wapi?
Natoka kwenye marejesho.
Unatoka kwenye marejesho. Saa 11 hii Malama, unatoka kwenye marejesho tangu saa 3.
Amna Balama, mimi siwezi kufanya mpumbavu. Kuna mwenzetu mmoja akachelewa kuleta marejesho, mwalimu akasema hapa hakuna kuondoka mpaka marejesho yakamilike.
Saa 11 tangu ulivyoondoka unamwacha mtoto wako hajakula chochote tangu muda huo. Malama, hivi uko una uchungu na mtoto kweli wewe? Naongea na wewe Malama.
Lakini Balama, mimi nilijua nitawahi kurudi, ndio maana nikamwacha mtoto.
Acha. Usinifanye mtoto mdogo Malama. Utanieleza leo Malama. Unatoka wapi? Usiletee kabisa umara yako ya kitoto hapa. Kama unataka kufanya fanywa leo nitakukagua na nitakunusa leo. Utajua mimi ni nani.
Balama, mimi sija.
Tulia. Angalia hizi mvizi. Vimeona mengi Malama. Mimi sio mtoto mdogo na kukagua leo.
Lakini Balama, mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu?
Hapana Balama, mimi sijafanya chochote. Naomba niache.
Unapigana mimi? Unapigana mimi? Tulia, unapigana mimi? Ah, tulia sasa. Usilitoe pumbavu hapa.
Yeah. Misamba. Ila geto bila ubao kuna tisha. Kitu cha ubao. Eti umeweka bondi. Niweke ubao wangu bondi. Ila mtoto wa kike umeingia kingi, nimekuchezesha, umetoa mtoi. Oya. Kobla yake bondi ubao. Chini ubao wangu bondi. Wala mwanangu umenisefu akili kumkichwa mjini shule. Nimekata 200 fast. Shule visamba umeingia kingi. Sete. Ulikuwa uvunguni wewe. Kama angeilama kuangalia uvunguni ingeazilika kidume. Ya fresh. Mjini shule.
Fundi! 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 Baba Lama! Fundi! Fundi! Fundi mwanamke apigwe! Huko basi kwa tena sisi. Kwanza sasa sasa ndio nakwambia. Wafundi! Fundi! Fundi mwanamke apigwe tena nyama. Unaweza mimi? Nenda kule dirishani angalia kinachoendelea. Fanya haraka. Fundi!
Fundi, wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu siji kukuletea hata uji gerezani, kwa sababu ilitakiwa mwanamke wako umpe hizo hela unazopewa za advance za ufundi, sio kumpiga kiasi hicho, utaua wewe. Wafundi wewe!
Toka asubuhi hadi sasa hivi saa 11. Hapana, mambo mengine kujitakia marejesho gani hayo mpaka sasa hivi saa 11? Mwache tu apigwe.
Shoga yangu, hapo kutakuwa na biashara mbili, kudanga au kwenda kushenyetwa. Kwa hiyo liache likunyugwe na alijapigwa nitakavyo.
Ndio. Maana hata mwanai mwenyewe hamjali chakula nimempa mimi na jioni nimeogesha mimi.
Oya mwanangu, mimi nimekuitia kwa mambo haya. Itikeli, yani ninachokupangilia, unatakiwa ukipangilie, ukizingatie vile vile.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Oya. Mimi kijana nasebenza mambo yangu mbele, si unajua mimi kazi zangu za kusebenza kaburu. Si unanielewa mdogo wangu? Kwa kama mimi nasebenza nataka nikuachie mazingira. Sio umenisoma? Mjenge huo. Unaelewa? Mjenge unatakiwa kuzingatiwa. Sababu mimi nikiondoka hapa sometimes kuacha hivi hivi mauchafu nini, mavumbi, nikirudi na kwa mambo ya kukohoa na nini. Sasa hapa nataka uzingatie kwa ajili ya nini? Usafi. Umeelewa? Vile vile pia si unajua wadogo wakiangalia blog kama hayupo nini kupeana kodi, sometimes kuja kufanyaje? Kusebenza, kupita na vitu watasafisha. Hivyo basi, si unanielewa? Mimi nakuacha hapa kwa ajili ya kuzingatia. Sasa basi, sitaki potee kitu chochote. Si unanielewa?
Nakuelewa bro.
Alafu la pili, mambo ya vishebede hivi. Mimi mtaani naheshimika hapa, nafikiri unaelewa hicho kitu. Sio umeelewa? Sasa sitaki kuona chura yoyote anaingia hapa. Sio tunaelewana?
Mimi nikutoe tu wasiwasi bro. Wewe vitu vyako utavikuta kama vilivyo, na kuhusu mazingira ya usafi mwenyewe unanielewa kama, kwa hiyo lazima nipazingatie hapa.
Mimi sio kama na wasiwasi. Mimi nikupa hapa ndio maana nakuita wewe dogo nani? Dogo Mlewa, najua kabisa kwa mwenyewe wa kujipenda, unajua kujichubua, mtoto mzuri. Sio unanielewa kujichubua. Kwa mambo ya usafi haya mimi hapa tu nakupa sheria na kuzingatia. Sio kama umenielewa?
Sawa sawa. Kuhusu hilo siwezi fanya kitu kama hicho. Mimi kama mambo yangu labda ya vitu kama hivyo mimi namalizana navyo huko, siwezi kuvileta hapa, nitakuwa naleta dharau.
Naelewa mimi cheki na kima yote hapa mtaani. Kwa hiyo sitaki mambo ya ajabu, ndio maana nakuita wewe, naona dogo unazingatia nini? Mabrain nini? Naelewa?
Mimi nakupata.
Kwa hiyo hizo itikadi nilizokupa, kwa sababu mimi mtu wa heshima zangu sitaki kuona.
Sawa.
Tumeelewana? Basi barida. Next week mimi nikiamsha tu Kabla sijaamsha wewe funguo hii fresh.
fresh. Fresh, mimi usiwazi, vitu utavikuta salama, yani fresh, usafi nini fresh, mimi nitazingatia. Kwa hiyo siwezi kukuangusha. Mwenyewe umeniamini na mimi lazima nifanye kama ule unavyotaka.
Uhakika basi.
Fresh brother.
Sasa nini? Sema na toyo lako.
Lipo nje hapo.
Luka na kurusha. Fika pale kwenye mambo yako, toa pesa pale. Mimi kuna kimkwanja na kusogezea. Nichukulie cha nyama nusu. Umeelewa? Cha nyama Nyama nusu.
nusu.
Unasoma? Miviazi na mibamia na mingogwe ngogwe. Umeelewa? Miviazi, mibamia, minyanyanyanya na nini? Mingogwe ngogwe. Kama kawaida yetu tutajimchemsha hapo ajabu.
Usiwaze chao.
Poa, haina noma basi. Fanya hivyo.
Baridi kaka. Na waibuka sasa hivi.
Faster.
Poa poa.
Haina noma.
Vipi mwaka sielewi.
Yaani ndio sielewi kabisa, maana wananichanganya. Kutwa makelele. Kila siku tuwasikia wao, kila siku makelele. Kazi hiyo.
Wamezidi. Kila siku wao tu.
Mipango.
Wanataka kumavu mimi. Mimi sina akili.
Mimi natoka kwenye marejesho.
Mimi nimebaki wewe mimi wako mimi. Mbavu sana. Mimi kunichezea? Mama. Mama. Mama.
Mbona kimya au kashamuua?
Shoga huyo kafa. Sio kwa kipigo kile cha nusu saa nzima, huyo kafa.
Vipi? Angalau mwazima. Wambea mbea tu kama binti vile. Na nyinyi mnajadiliana nini? Angalia midomo yao.
Fundi.
Kana kukula pongwe. Kazumbea tu.
Asimsogelee mtu yoyote na asimshike mtu yoyote, maana mtu wa kwanza kumshika, polisi wakija kufanya uchunguzi watagundua mtu wa kwanza aliyemshika ndo amefanya mauaji, kumbe ni mume wake. Yaani mpaka mwili unanisisimka.
Inasikitisha.
Baba Rama ni katili jamani, si mke wake wa ndoa huyu, na kama ni mke wake wa ndoa anaweza kumfanyia jambo kama sisi majirani.
Yaani vile kabla ini hapa kwangu haelewi, asikii. Yaani kama mtu kama wangu kisha nasa. Hata usijokijua jana lilikuwa kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Leo siku anaenda South. Kanipela shopping mpaka yani mpaka matumizi mpaka atakaporudi.
Lakini Recho, si bwana rafiki yako yule?
Kama mimi 18 zangu acha nimle kichwa. Hapo sikia sasa hivi wawili wawili chapkeko kaburi.
Unamjua mami akija ile tumbuli lake uliwezi kabisa.
Sio akijua tu, kaishajua. Maana siku hizi kuninunia. Alafu mzako mimi hata sinogopi. Atakapokuja na tukapompokea.
Tangu jana sijarudi nyumbani. Afu leo ndo najidai narudi nyumbani. Si nitakuwa najikaanga mwenyewe hapa na mafuta yangu. Hapana. Ni bora niende zangu kwa mchepuko wangu, kwa sababu jana nimetumia gharama za gesti nyingi. Naenda kwa mpenzi wangu. Hiyo kurudi nyumbani leo ni vigumu, mpaka wanitafute wenyewe, sirudi ng'o. Kama kafa itakuwaje? Lakini angekufa ningesikia maneno, si anakwenda na watu, lazima ningejua bwana. Hajakufa huyo, mzima. Naenda kulala kwa mdemu wangu.
Kwani wewe vipi? Wewe na nyamaza, sijaongea na wewe, usiingie ngoma zisizokuhusu. Wewe Bishosti, kwenda kutoa ngumu usi mguu pili kwenda kwa bwanangu nini bila mimi?
Kamuulize bwanako, alichokitaka ndicho alichoniitia na nimeshampatia.
Afu yangu unaona unamchelewesha. Hebu mpe action kwanza aone inakuwaje.
Haujanisikia au? Anachokitaka kwako wewe huna, kwangu kipo. Na ndio maana akaamua ibenda bangu kwenye simu yako na kunipigia.
Wewe mara naona unijui vizuri. Ngoja nikuonyeshe mguu wangu likoje na segelea inachezwaje.
Wewe utanifanya nini labda? Utanifanya nini? Kwa kuniangalia kwa nyumba za utafanya kitu gani wewe?
Na eti nitakufanya nini?
Kipi utanifanya wewe?
Nitakufanya nini? Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
Amua.
Mbona umekuja bila taarifa?
Hivi wewe unataka taarifa hiyo nikupeje? Mtu akija kwake kuna ubaya? Mimi nakuja kwa mpenzi wangu bwana. Eh?
Ila sio mbaya mpenzi wangu, ungenipigia hata simu, ungenikuta sipo.
Bwana nakwambia hivi, narudia kila saa, simu yangu hapa haina chaji, imeisha kiswaswadu. Kwa hiyo mama, nilipotoka huko mwenzako acha tu. Kwanza nimevurugwa na majanga mke wangu, nikaona nije kwa mpenzi wangu, najua kuko vizuri, nitalala mpaka asubuhi. Huko nyuma huko nipotoka huko nitakwenda kuhadisia ndani, nipeleke ndani au nipishe niingie.
Ah, twende tukaongelee ndani.
Twende bwana. Maana yake nimechoka.
Naomi.
Abe kaka.
Hebu njoo. Wewe ulikuwa unafanyaje muda wote uko ndani?
Kuna kazi nilikuwa namalizia.
Kazi gani muda wote uko ndani tu? Sitaki dharau. Sawa? Sitaki nini? Shika nguo hiyo. Tamwandaa mama kesho niende naye hospitali.
Kesho saa ngapi utakuja kumfuata?
Kwani unaenda hospitali saa ngapi? Si asubuhi? Muandae kabla hujaenda shule. Na ikiwezekana pia hata shule usiende kesho. Kwa sababu dada yako hayupo, nyumba itabaki na nani?
Sawa.
Kwa ni hivyo, muandae mama kesho niende naye hospitali. Nimemaliza.
Uko na nani? Uko na nani? Fungua mlango. Wewe Rose nitakuzingua najua. Unaenda wapi Rose? Rose unaenda wapi? Ngoja. Wewe unafuata nini? Njoo, unafuata nini? Leta beti. Wewe unafuata nini? Unafuata nini? Tulia. Tulia, sogea. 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 Tulia. Wewe sogea hivi. Funga mlango. Funga mlango. Au kama vipi mkamcheki mwanamke. Kibishe mlete hapa. Oya leo nakutairi. Oya. Yaani nakusafisha fresh kabla ya shughuli. Wewe unajua mjenge mimi nalipa bei gani? Eh? Wewe unajua wewe una enjoy tu kwenye kitanda cha mtu. Unafurahia tu. Sasa si ulifurahia ukaona utamu? Basi utamu unageuka kwa sasa hivi. Elia! Fanya fast au hujapata mafuta.
Haya hapa.
Ah, fresh sasa eh. Tulia. Tulia. Oya, utaenda naye mdogo mdogo wala usina pressure. Wala usina pressure. Sikashaingia nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Imba.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki.
Kaingia kwao.
Nyuki kaingia kwao, lazima asali ifanyaje? Ilambwe.